Fikra ya Machweo imeandikwa na Talha Mudi. Tunapoelekea tukumbuke bado tuna safari ndefu mno. Aliye mbele anajiona kayapatia maisha na yule aliye nyuma anajihisi kayakosea maisha. Inawezekana ikawa ni picha ambayo itabeba hisia za uchungu kwa wengi, ila naamini hazitashinda uzito wa maumivu yapitiayo mwanamke huyu. Huu ndiyo halisia na sio jambo geni kwenye jamii zetu. Mizigo ya majukumu ambayo huyu mama kaikusanya, sifikirii kama kuna mwanaume ambaye ataweza kuibeba kwa pamoja walau dakika chache tu. Huyu ndiye mwanamke. Imezoeleka kuwa mlezi wa familia ni mwanamke. Sikatai na wala siwezi kupinga katika hilo, ila na mwanaume awe mbele. Leo hii familia nyingi, mtoto muda wote unamkuta na mama tu kuliko hata baba. Hivi anatoka wapi maadili mema? Nadiriki kusema mpango mbaya wa uzazi pia huchangia kuathiri malezi ya watoto wetu. Tumetokomea wapi wanaume? Au tunasubiri kujichomoza pale watoto wanapoharibika, kisha lawama zote tunampatia mama? Katika kitu ambacho kinazidi kuchosha ni zile kazi za nyumbani. Inaeleweka ya kuwa wanaume tuna majukumu mengi, ila ile nafasi ndogo tu ipatayo, jaribu kumsaidia mama watoto, mfulie, mjazie maji, na kama unaweza kupika pia basi msaidie. Haya mambo huwafanya wanawake wengi wajihisi fahari na wanapendwa katika huu ulimwengu. Jamii imesahau ya kuwa wanawake sio vyombo vya starehe mitaani, bali mwanamke ni pambo la nyumba na wala sio kituko cha mtaa. Mtunze mke wako ili uzidi kumpenda kila umwonapo. Mtunze ili uzidi kumwona mzuri zaidi ya siku ya awali ulipomwona. Ugumu wa maisha usitufanye tufikie huku. Kweli maisha ni kusaidiana, lakini huku tunapoelekea ni kuumizana sasa. Iko wapi haiba ya uzuri wa mwanamke huyu? Uko wapi uzuri uliomkuta nao kwao? Unamkuta mwanamke mdogo kiumri, ila majukumu aliyobebeshwa anaonekana wa zama za kale. Tubadilikeni wanaume, tuwe msaada kwa wake zetu. Usipomtunza wenzio watakutunzia. Na hii ndiyo Fikra ya Machweo, imeandikwa na Talha Mudi, imesomwa nami Lukman Fafa.